Halmashauri haiwezi kuingia kwenye unyang'anyi hata kama kuna jambo lolote limefanyika mahali popote. Ndio maana nilisema madiwani, msiwe sehemu ya kuchochea migogoro, ya kutia utambi, ya kutia mafuta kwenye migogoro. Ninyi ni migogoro. Ukishakuwa diwani huna tofauti na mkuu wa mkoa, ukishakuwa diwani huna tofauti na mkurugenzi. Vikao vyenu ni vya ndani, afu mnakwenda. Vinginevyo ni kwamba mtakwenda tu kujadiliana huko, lakini ukweli mnaujua kwamba tuweze kunyang'anya haki za watu. Jambo jingine ambalo tumekubaliana hapa kwenye kikao ni usafi wa mji wetu. Hivi ninavyozungumza Dar es Salaam, uchafu unaoweza kuwepo, tunaweza kupata maambukizi ama magonjwa ya mlipuko yakiwemo kipindupindu. Sasa kila mkuu wa wilaya, kila mkurugenzi, kila diwani, kila meya ajiulize, kesho ikisikika kwamba kuna dalili za kipindupindu zimeanzia kwenye mtaa fulani, kila mmoja ajipime kwa uwezo wake kwamba je, sababu ni nini na kwa nini tumefikia hapo tulipofikia. Ukiuliza masuala ya uchafu, wengine wanasema ni mifumo, sijui ni vitu gani. Sasa hebu tuwe serious pia kwenye jambo hili. Wenzangu wa Kinondoni, nafikiri mnakumbuka tulikuwa pia na mheshimiwa mbunge na mstahiki meya. Tumekwenda kwa yule mchina pale, mnakumbuka pale. Yule mchina ukiangalia ripoti ya NEMC iliyoko pale, ukiisoma vizuri ile ripoti, yule bwana utamfukuza leo. Ukiisoma vizuri yule jamaa utamuondoa sasa hivi, utamfukuza. Lakini tunafanya nini kumsaidia mtu anayekusanya takataka na kuzichakata na kubadilisha kuwa ajira, kuwa fedha, kuwa energy, kuwa na kadhalika? Yale mauchafu tulivyoyaona pale, machupa yale, right angeyaacha. Yeye anasema hizi chupa nazichakata nazituma China, tunakwenda kutengeneza t-shirt, tunatengeneza viatu vya Adidas, tunatengeneza sijui vitu gani. Lakini sisi macho yetu ndio ule ule ushauri ambao umetolewa. Ukiona takataka hapo, ukiona kopo hapo nje, wazo la haraka, ondoa takataka hii. Je, ni lini ukiona chupa wazo la haraka litasema chukua hela hii? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kufikiria, tukianza kufikiri nje na box, tunaweza tukaona kopo ni mtaji, ndani ya box kopo ni uchafu. Kwa hiyo kumbe lazima tu enlarge mipaka ya ufikiri ili tufikiri nje na box, namna tunavyoweza kutumia takataka na kuiconvert kuwa ajira, kuwa crude oil, kuwa energy, kuwa mbolea na kadhalika kwa watu wetu. Kwa hiyo ndio ile ambayo tumesema kwamba ile mikopo ambayo tunawakopesha watu ya bilioni 5, bilioni 10, bilioni ngapi, then mwisho unasema nilikuwa na bilioni 30 nimekopesha watu wasioonekana, wasiojulikana, wasiopatikana. Hivi bilioni 30 kwa nini basi ungejikakamua? Tubadilishe tu namna basi, tuwe na hata viwanda vizito vikubwa vitatu vya bilioni 10 10, ili uwe na uwezo wa kuonyesha kwamba kiwanda hiki badala ya kukopesha watu watano tuliamua kuwa na kiwanda kinachoajiri watu 500, watu kupata ujira. Sasa mawazo haya lazima watu waanzishe mahali fulani, alafu wengine ndipo waweze kuiga. Maana kwenye mifumo yetu sisi ya kimaisha wapo watu ambao hata mtihani ungekuwa ni mwepesi kwa namna gani, akijaza jibu lake lazima aulize kwa mwenzie, eti wewe umejaza nini? Hata kama mtihani mwepesi kwa namna gani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale wale watu ambao walikuwa wanaigilizia na kuangalizia wakiwa sekondari, msifikiri walikufa. Wale wale wamekuwa viongozi. Wale wale wamekuwa nini? Wamekuwa leaders. Kwa hiyo naigilizia, wale wale wamekuwa viongozi. Kwa hiyo hatujui tu kwamba ni nani kati yetu, ila tupo humu. Sasa kama ulikuwa na kacha ya kuangalizia kutoka kule, usifikiri imekufa ile kacha. Ile kacha ni endelevu. Lazima utaendelea tena kuangalizia. Yaani wewe mwenyewe lazima uendelee kuangalizia, alafu ndipo unafanya. Kwa nini? Ndio maana mnakuta kila siku tunaomba barua kwenda kujifunza Kahama. Tunaomba barua kwenda kujifunza Nairobi. Tunaomba barua kwenda kujifunza Burundi. Haya, mmerudi. Bado kwenye kufanya barua itakuja tena. Tunaomba barua tukajifunze Indonesia namna ya kufanya. Kwa hiyo hapa Pana tatizo. Sisemi kwamba nyinyi ndio mlikuwa mnaingilizia, ila nachosisitiza ni kwamba bado hakuna ule msimamo thabiti wa kusema sasa tunaanza. Sasa tunaanza. Mimi naomba sana ndugu zangu, ushauri huu uliotolewa Dar es Salaam tukitreat kwa jicho la mbali. Siku moja nilikuwa naongea na mkurugenzi nadhani wa Kinondoni. Usiku nilikuwa nakwenda kwenye operation kadhaa. Ilikuwa kama saa 7. Nikawa nimekaa naangalia Coco Beach jinsi palivyo. Nikapangalia. Alafu nikawa sasa najifikiria vizuri. Hivi mimi na ndugu yangu Songoro tukiamua kwenda kukaa pale panakalika kweli pale? Sasa nikapiga mahesabu, siku tukidundwa ngumi na makofi kwamba mkuu wa mkoa ametandikiwa pale Coco Beach, je, itakuwaje? Nikafikiria kwamba wazo la kupawekeza linaweza kuwa lilikuwa ni zuri, lakini kilichowekezwa sasa kinafika kati kinakuwa kama tija yake sio kubwa, imekuwa ni uchafu. Ukiangalia watu waliokuwa wenyeji wa huu mkoa zamani, zile beach zile sasa hivi inakwenda mauchafu, beach zinanuka, zimekuwa chafu. Yale makoro nini yale sio yale yanabomolewa. Kwa hiyo ule uasili wenyewe wa kibichi leo haupo tena. Tumeupoteza kwa sababu ya starehe ya siku moja tu ya kuuza bia. Coco Beach imekuwa ni ya bia, sio tena uwekezaji mzuri. Lakini kumbe zingeweza kuwepo na executive lounge pale, ziko pale, ingeweza kuwepo hata shopping mall fulani, watu wanafanya biashara, inatengenezwa one stop center ya mtu yote kufanya kitu chochote. Mtu mwenye gym anaingia, anayetaka kunywa bia moja anaingia, anayetaka kucheza michezo ya kukimbia anaingia, anayetaka kiwanja cha basket anaingia, ili mradi kusio kuna majengo makubwa yanaweza kuathiri sura iliyopo sasa. Lakini kwa sasa ambayo ndio sura na ndio kitambulisho cha hata mji wa Ilala vizuri, beach, tumeshaimaliza. Sasa tulifikiriaje mara ya kwanza? Inawezekana tulifikiria kwamba hapa tukipata milioni 10 zitaboost mapato yetu, tukipata milioni 10 zitaboost mapato yetu. Hayazilisha boost then kati ya muuza bia pale leo, muuza bia yule anaweza kupata hata milioni 20 kwa siku kwenye kuuza bia, lakini trust me, halmashauri hamtapata mapato kwa sababu kukata risiti ili uweze kupata pesa sio jambo jepesi huko mavilabuni. Kwa lazima tuingie kwenye uchumi ambao unaitwa press button economy. Wewe hata kama umelala ndani, hata kama umelala ndani, kodi yako utaipata. Kwa hiyo mambo haya Mungu akikujalia kukupatia eneo zuri, usipolifikiria unaliua kabisa. Leo nyinyi mliotembea vizuri, mkishuka tu hata Marekani, ukishuka tu hata New York kwamba nataka niende mji, nataka niende nikaone kitambulisho fulani, wanakupeleka. Nyinyi mliotembea vizuri, mkishuka Istanbul, ukisema kwamba nataka nipeleke eneo ambalo ni zuri zaidi, wanakupeleka. Kuna kitambulisho. Lakini hapa ukishuka pale stendi ya Magufuli, si unasema naenda wapi? Ukishuka airport, si unasema unaelekea wapi? Wanakokupeleka ni huku ndani ambako hakuna kitu chochote. Nilikuwa naomba nihitimishe kwa hoja hii ya kuhusiana na mapendekezo ya kugawanya maeneo ya kiutawala. Naombeni mzipandishe haraka kama zipo ili tuweze kushughulikia. Juzi nimekwenda kule Kinondoni, nimeiona hospitali ya wilaya ya Mabwepande. Nikakaa nikatafakari sana kwamba hivi Mabwepande mpaka muda wote itaitwa hivyo hivyo au na yenyewe tuipe proposal ya kuwa halmashauri. Hospitali kubwa sana, lakini ule mji kule ukishajengwa, nadhani kuna haja ya kunyang'anya baadhi ya wilaya, baadhi ya kata za Ubungo, baadhi ya kata za Kinondoni, alafu mkaunda halmashauri inayojitegemea kabisa. Kule mahala ni kukubwa, ni kukubwa, ni kukubwa sana. Na tukishaharakisha kuwa na halmashauri, maana yake ndo maendeleo. Halmashauri ni maendeleo kuliko wilaya. Wilaya ni maeneo ya kiutawala tu, lakini halmashauri unazungumzia tax collection, unazungumzia miundombinu, unazungumzia ujenzi wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo hebu tuanze kufikiria hili. Nafikiri mkuu wa wilaya wa Kinondoni upo na wote mnaohusika kule Kinondoni mpo. Tuanze kuyaangalia angalia haya. Mimi nimezunguka kiukweli, kama unafanya kazi mkoa wa Dar es Salaam, kama wewe sio mtu wa janja janja, unafanya kweli, Huu mkoa ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Nadhani ifike wakati tupendekeze mgawanyiko, sio kwa sababu ya hoja za kieneo, ni kwa sababu ya demographic truth of the area, kwa sababu ya hiyo taarifa za kidemografia za watu walioko hapa na idadi yao ndio iwe factor ya kuweza pia kuweza kugawa mkoa, wilaya, ili angalau ziweze kuingia kwenye huduma zaidi kwa watu. Kwa hiyo hata huu tapeli tapeli mnauona wakati mwingine ni kwa sababu mtu atoke wapi kule Chanika aje kwa mkurugenzi hapa katikati, aje atoke Msongola, atoke Mbande. Mbande angalau ni karibu, si ndio? Mbande angalau ni karibu kuja mpaka Chamazi. Lakini leo atoke Mbopo, atoke si wapi kule, aje atafute Kinondoni hapo, sio mzaha. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa kweli kuna kazi fulani. Kama kweli unafanya kazi Dar es Salaam, ni jambo ambalo linahitaji kuliangalia upya zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.